Wanasema mkataa asili si jasiri. Hii ni kauli ya wahenga ambao walizungumza kuhusiana na mwenye asili ya kwao. Sisi asili yetu Watanzania ni utalii wetu na vitu vyote ambavyo viko ndani yetu. Na hapa ndiyo mkuu wa wilaya Deusdedith ametuandalia Chato Utalii Marathon ili kutukumbusha asili yetu. Hii inawakumbusha wakazi wa Chato asili yao ni nini na ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Hapa ni Magufuli Stadium, kwa maana uwanja wa Magufuli hapa Chato ndipo shughuli mbalimbali zinazoendelea zinazohusiana na utalii Chato Festival. Hii ni festival, tutafahamu vitu vingi sana kuhusiana na hii festival na tutafahamu mambo mengi yanayohusiana na hii festival na kwa nini ilikuwa Chato na sio sehemu nyingine yoyote. Nikwambie jambo ni moja tu ambalo unatakiwa kufanya kwa sasa ni kusubscribe na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila anachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi1 TV. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, habari.
Salama. Kwanza tukianza na wewe, kwanza hongera kwa hili.
Asante sana.
Mheshimiwa, kwa nini Chato Utalii Festival na sio kitu kingine chochote?
Ni Chato Utalii Festival kwa maana moja kubwa kwamba Chato tuna rasilimali nyingi ambazo zinahitaji kufahamika, zinahitaji kutambuliwa, ambazo kwa namna moja au nyingine tunazitafsiri katika sekta ya utalii. Kwa mfano tuna vivutio vingi ikiwemo hifadhi ya Kisiwa cha Rubondo, tuna Burigi Chato. Ni vivutio vikubwa na vina vitu vingi ndani yake, lakini ni vivutio ambavyo vilikuwa havijafahamika vizuri. Kwa sisi kama Chato na kama watumishi ambao tumepewa adhma na serikali ya kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali zilizopo katika maeneo yetu na kuzitumia kwa ajili ya kuleta uchumi na ustawi wa wananchi, lakini pia kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo tumeandaa tamasha la Chato Utalii Festival kwa maana kubwa hiyo, kwanza kutangaza vivutio vyetu, lakini pili kutangaza fursa za uwekezaji katika wilaya yetu.
Watu wanatamani kujua ni nini ambacho kitakuwa ndani ya Chato, ambacho kimo ndani ya Chato Utalii Festival.
Ndani ya Chato Utalii Festival iko vitu vingi sana. Kwanza utalii wenyewe, kwa sababu kwa maana tumeandaa safari za utalii kwa maana ya Watanzania, lakini pia wageni kutoka Chato kwenda Burigi Chato, kwenda hifadhi ya Kisiwa cha Rubondo. Lakini pia ndani ya Chato Utalii Festival tumeandaa burudani mbalimbali ambazo kimsingi kama unavyofahamu kwamba burudani ndio zinazowaleta watu karibu. Kwa kutumia mkakati wa burudani basi tumeona Watanzania waje karibu, tuwaburudishe kupitia marathon. Tuna marathon ambayo itafanyika tarehe 2 mwezi huu, mwezi wa 12. Lakini tuna mchezo wa mechi ya Simba na Yanga kwa maana mashabiki, nao utachezwa siku ya tarehe 3 Disemba. Lakini tumekuwa na mashindano ya mitumbwi yalifanyika jana ambayo yalifana sana. Lakini tumekuwa na mashindano ya mbio za baiskeli. Kwa hiyo katika fursa pia tuna maonesho ya biashara ambayo yanaendelea mpaka sasa. Yameanza tarehe 26 hadi tarehe 3 yanaendelea, na tunamshukuru Mungu kwamba kumekuwa na turn up kubwa sana ya maonesho haya. Hata kitu ambacho hata sisi waandaji pia hatukutarajia, kwa sababu tumepata watu kutoka Uganda, tumepata kutoka Kenya, tumepata watu kutoka Burundi, lakini tumepata watu kutoka Dar es Salaam, kwa maana ya sisi kwetu ukiwa Chato tunaita up country. Nyie mkiwa Dar es Salaam mnatuita sisi up country, lakini na sisi tunaita up country vile vile. Kwa hiyo tamasha limefana, ni siku ya 3 leo, lakini utafikiri kama tumekuwa na wiki nzima hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametusaidia, hali ya hewa iko vizuri, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo pia tumekuwa na makongamano. Tukisema fursa maana yake pia ni pamoja na makongamano ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuelezea fursa zilizoko za kiuchumi kwenye kilimo, kwenye uvuvi, kwenye mifugo, lakini pia fursa kwenye utalii wenyewe, lakini fursa kwenye sekta afya, miundombinu na kadhalika. Kwa mambo ni mengi, na ndio maana haya yote yametengeneza kitu kinachoitwa Chato Utalii Festival.
Mheshimiwa, kwa dodoso zangu nilisikia kutakuwa hao waendesha mitumbwi, haya mashindano ambayo yatakuwa yanafanyika ya baskeli, sijui ya mitumbwi ya nini, yatahusisha mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa wewe Jana matokeo uliyoyapata kwenye mitumbwi, ni timu gani ambayo imeshinda? Ni Simba ama Yanga?
Naomba nisitumie nafasi kusema, lakini washindani walishindana vizuri na mshindi alipatikana, lakini kwa sababu bado kuna mashindano yanaendelea ya Simba na Yanga, naomba tutatangaza siku ya mwisho mshindi ni nani kati ya Simba na Yanga.
Mheshimiwa hataki kutuambia, lakini sisi tutadodosa, tutajua mshindi ni nani. Mheshimiwa, tulisikia kuna pambano la Karim Mandonga. Hili likoje?
Lipo na hivi ninavyozungumza na nyie wako njiani wanakuja. Kwa hiyo shindano litafanyika tarehe 1 mwezi huu, na tunaomba Mungu kwamba basi atupe afya, siku ifike, jambo litokee.
Kwa nini ilikuwa Karim Mandonga na sio mabondia wengine?
Karim Mandonga kwa sababu kwanza kutokana na umaarufu wake. Unajua watu tunawatafutia burudani. Ni ngumi lakini pia burudani. Kwa hiyo kutokana na mapenzi ya Watanzania kwa Mandonga na lakini pia mashabiki wake, hao ndo wanatuvutia kumtafuta Mandonga. Na kwa sababu kama umeangalia kwa sehemu kubwa sana, hata tamasha hili limetawaliwa na michezo. Na michezo yenyewe inaangalia yale mapenzi ya Watanzania. Tukizungumza Simba na Yanga, ni timu kubwa zinazopendwa na Tanzania, na mashabiki wengi, Mandonga na mashabiki wengi na wapenzi wengi. Kwa hiyo tukaona kwamba ili tuwalete Watanzania wanachato, wanageita pamoja, tunamuita Mandonga karibu akutane na mashabiki wake, akutane na wapenzi wake, basi wafurahie kukutana na Mandonga siku ya tarehe 1 katika uwanja wa John Pombe Magufuli hapa Chato.
Mheshimiwa, tukiwa tunaelekea ukingoni, Mandonga atakuja atapanda kama main card. Kwa watu wa ngumi wanasema ndio pambano kuu, lakini kutakuwa kuna mapambano ya utangulizi. Kuna mabondia wowote kutoka Chato kwa ajili ya kuendelea kukuza vipaji vyao ambao watapanda siku hiyo kwa ajili ya kumsindikiza Mandonga?
Ndio, wapo kutoka Chato, wapo kutoka Geita na wapo kutoka kanda ya Ziwa.
Tutegemee kuna zawadi yoyote kwa washindi?
Taratibu za ngumi zina utaratibu wake. Kwa hiyo nafikiri tuwaachie wataalamu wataendelea na taratibu zao, lakini kila kitu kipo sawa, kimeshaandaliwa kwa ajili ya pambano.
Watu wanatamani kujua kwa nini visiwe viwanja vingine vyovyote eneo hili la Chato, kwa sababu ni eneo kubwa na iwe Magufuli Stadium.
Magufuli Stadium hii ndio sehemu yetu ambako tunakutana, na kama unavyoona manake miundombinu imeandaliwa kwa ajili ya tukio kama hili. Kwa Chato hii ndio sehemu maalum, lakini pia ni sehemu pia ya kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli, kipenzi chetu.
Wewe kama mkuu wa wilaya, tutegemee kuna lolote kwa ajili ya muendelezo wa uwanja huu, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na vision kubwa na uwanja huu?
Ndiyo, tunaendelea nao kama wilaya. Tuna mpango wa kuboresha zaidi uwe ni uwanja wa kisasa, kwa sababu sisi pia kama Chato tunao mpango wa kuwa na timu ambayo itakuwa inacheza katika ligi kuu. Kwa hiyo kama tuna mpango basi tuna ndoto pia za kuweka uwanja wetu kae sawa.
Mheshimiwa, hizo prosesi, hizo taratibu za kuanza kupigania hiyo timu zimeanza?
Tumeshaanza mwaka huu, tumeanza maandalizi ya kuandaa timu kwa maana ya kupitia mashindano ya Chato Samia Cup mwezi wa 7 tarehe 2 kama nakumbuka vizuri, ndio tumeanza maandalizi hayo. Kwa hiyo ni mkakati. Tupo kimkakati zaidi.
Mheshimiwa, kuna jambo lolote ambalo mimi sijakuuliza unatamani kushare na Watanzania? Huu ni wakati wako.
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kutuwezesha na kutushika mkono kwa ajili ya kuandaa Chato Utalii Festival. Ni tamasha ambalo ni la kitaifa, lakini pia kwa namna ambavyo tunaenda tunaona kwamba tamasha hili linaenda kuwa ni la kimataifa. Lakini pia ni washukuru sana wadhamini wetu ambao wamekuwa wakitufadhili katika tamasha hili ikiwemo NMB, TANAPA na wengine wote. Na pia ni washukuru wa Tanzania kwa kuitikia kuja katika tamasha hili. Mwitikio ni mkubwa kutoka sehemu mbalimbali, hata nje za nchi, kama ambavyo nimesema kwamba tumepata washiriki kutoka Kenya, kutoka Uganda na Burundi wako hapa kwa ajili ya kuadhimisha tamasha hili. Nawashukuru sana sana. Lakini pia niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa sababu mmepiga kelele sana. Yaani kelele ziko nyingi. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mimi niseme kwa niaba ya vyombo vya habari, shukrani tumeipokea na tunaahidi kuendeleza yale yote mema ambayo yanapiganiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa awamu hii ya sita, awamu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nikwambie tu jambo ni moja ambalo unatakiwa kufanya, kusubscribe na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Robi One TV. Lakini sisi kama Robi One Pharmacy tunakwambia ili uwe na afya bora ya haya yote, tembelea famasi zetu ile iliyopo mtaa Nyamwezi na Kipata pale Kariakoo na ile iliyopo Msimbazi karibia na sheria Big Bone kabisa, zimeangaliana na sheria Big Bone. Lakini kwa wakazi wa Gongo la Mboto hatujawaacha pweke. Mnaweza mkafika kituo kipya mkapata huduma ambazo zinapatikana Kariakoo, zinapatikana Msimbazi, ndizo mtazozipata kwenye famasi yetu ya kituo kipya. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nilikuwa mbele ya kamera, lakini nyuma ya kamera yuko mtu mmoja anaitwa John Madevo. Asante na kwaheri.